Habari za mchana, wakubwa shikamoni, wadogo zangu hamjambo. Napenda kuwakaribisha wageni wetu ambao umetutembelea kwa siku ya leo, ambayo ni siku ya sikukuu ambayo inajulikana kama siku ya Christmas. Tunashukuru sana kwa wale wote ambao amewiwa kwa siku ya leo kuja kututembelea katika kituo chetu ambacho kinaitwa Shakwama, ambayo ni makao ya kulea watoto yatima na wasiokuwa na makazi maalum. Mimi kwa jina naitwa Victor Musa, ni mlezi katika kituo cha Shakwama, lakini yupo mkurugenzi ambayo ametoka kwa muda sio mrefu, angekuwepo kwa nafasi yake kwa kuwakaribisha, lakini kwa sababu yeye hayupo, nimechukua nafasi hiyo kuwakaribisha wageni na kutoa shukrani zake ambazo za dhati kabisa kwa kile ambacho mmejalia kutuletea kwa siku ya leo, ili watoto wetu na wao wafurahi siku ya sikukuu ambayo ni siku ya Christmas, ambayo sio wote ambao wanawaza kwa mawazo hayo, na nyinyi mmewaza kwa kujitolea na kuja kuwatembelea watoto wetu. Tunasema Mungu awabariki sana, na pia tunawakaribisha wote ambao wengine ambao pia wanapenda kuja kututembelea, tunawakaribisha sana. Hawa vijana ni wetu sisi wote, na hawa vijana ni taifa letu la Tanzania, na baadaye watakuja kujenga taifa letu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuchukua nafasi hiyo kututembelea. Shakwama ilianzishwa mwaka 98, ambayo ni historia fupi ya kituo, na mwanzo kilianzia Mikocheni, na baada ya hapo ndio kikaja hapa ambapo ni Sinza. Alafu mwanzilishi wa kituo alikuwa Bi Hadija. Baada ya kufariki, aliyochukua nafasi yake alikuwa ni Hassan, ambayo saizi ni mkurugenzi, ambayo tunasema alikuwepo lakini ametoka kidogo.
Shikamoni wazazi, shikamoni kila watoto na ndugu zangu pia. Kwa majina yangu naitwa Prince Precious Kimario. Mimi nilitumwa hapa sababu na Mungu nimekuja kutoa zawadi.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Ndugu waandishi wa habari, ndugu kituo cha watoto yatima pamoja na watoto yatima mlioko hapa, sisi kwa niaba ya Prince, mtoto ambaye tumemtambua kwenye familia kama mtu mwenye kipaji, mtu ambaye anampenda Mungu, na kama mnafahamu, moja ya huduma ya Yesu ambaye leo tunakumbukia siku yake ya kuzaliwa ni kuangalia wale watu ambao ni kama wazungu wanasema less privileged, watu ambao ni kama hawana msaada. Sasa ili kukumbuka pamoja na watoto wenzake, akaona kwamba naye atoe chochote ambacho kipo kwa ajili ya kusherehekea pamoja na watoto wa kituoni hapa. Tunajua ya kwamba ni kitu kidogo ambacho kimetolewa, lakini kwa namna moja au nyingine kitaweza kugusa maisha yao. Na kama mnavyofahamu kwamba changamoto kwa kawaida kwenye maisha ya watu au jamii ni nyingi. Kwa hiyo ni vyema sisi pamoja na Prince ni kama tumechangia kisehemu kidogo ya huduma ambayo watu wenye kituo wanakitoa. Na kama kiongozi alivyozungumza, changamoto ni nyingi, basi sisi tumeona tu kwamba tuchangie kwa sehemu, na ni katika kuona kwamba tusifurahi sisi wenyewe, lakini tufurahi pamoja na watoto wenzake na Prince. Nadhani kwa sehemu kubwa ni hiyo. Labda kama kuna maswali yoyote tunaweza tukajaribu kushare zaidi, lakini kusudi hasa ni kusherehekea pamoja na hawa watoto wa kituo hiki kama Kutimiza kusudi la Yesu kuja duniani kwa ajili ya kuwahudumia wale watu ambao kwa sehemu moja au nyingine wanakosa huduma muhimu.
Mimi naitwa Lucy Proches Kimario. Niko hapa mbele na huyu alikuwa upande wangu wa kulia ni mdogo wangu wa mwisho. Dhumuni la kuja hapa leo ni kumsindikiza yeye na pia kuja kuwaona watoto wenye uhitaji. Na pia tunashukuru tumewaona, tumefurahi, tumekuja kutoa chochote tulichonacho. Tumeona tusile peke yetu, tule nao pia. Ndio maana tumefika siku ya leo kuja kutoa.